Usisahau kusubscribe, like na comment.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha historia ya mambo. Leo tutazungumzia kuhusiana na masuala ya utamaduni. Tumeona Uchina, Urusi pamoja na Ujerumani wamekuwa wakitumia tamaduni zao katika ustawi wa jamii na maendeleo kwa ujumla. Lakini hapa nchini Tanzania kukoje? Leo tutazungumza na mwalimu mkuu wa shule sekondari Buseresere, lakini pia ni mwanasaikolojia. Yeye ataanza kwa kujitambulisha na pia tutazungumzia mada hiyo. Karibuni mfuatane nami, jina langu naitwa Kasim Limbasa.
Asante. Jina langu ndugu mtazamaji, naitwa Mwalimu Daniel Mujuni, shule ya sekondari Buseresere. Karibu.
Mwalimu, tukianza tu kuangalia swala la utamaduni, pengine utamaduni nini maana yake?
Utamaduni kwa ufupi ni kila jambo linalofanyika katika maisha ya watu. Kila jambo linalofanyika hapo ina maana kabisa kwamba utamaduni unaenda mbali zaidi, unagusa ngoma, unagusa michezo, unagusa vyakula, utamaduni unagusa tabia za watu za kila siku. Kwa hiyo utamaduni ni maisha ya watu ya kila siku na kile kinachofanyika katika jamii.
Kwa kuangalia sasa kwa upana zaidi kuhusiana na swala la utamaduni, utamaduni una nafasi gani katika ustawi wa jamii?
Utamaduni kama nilivyosema ndiyo kila kitu. Nafasi yake ni kubwa. Kwa mfano, salamu ni sehemu ya utamaduni. Kwa mfano, Afrika tuna utamaduni wa mdogo kumsalimia mkubwa. Ulaya unapofika watu tuna utamaduni wa mkubwa kusalimia wadogo. Kwa hiyo au wadogo kusalimia wakubwa. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ninavyozungumza kwamba utamaduni una nafasi kubwa. Kwa hiyo unapoongelea dini, unapoongelea michezo, unapoongelea mavazi tunayovaa, unapoangalia kila kitu, unapoangalia vyakula, mambo ya ndoa, mahali, yote ni sehemu ya tamaduni. Kwa hiyo unaposema utamaduni una nafasi gani katika jamii, maana yake jamii ni utamaduni na hakuna jamii bila utamaduni, kwa sababu utamaduni ndio utambulisho wa jamii fulani. Nimaliza kwa kusema kwamba ukimwona mtu unamwangalia tu unasema huyu ni Mnigeria. Kwa nini? Kwa sababu ya utamaduni wa mavazi yao. Ukimwangalia mtu unasema huyu mama ni wa Kinyarwanda. Kinachokutambulisha cha kwanza ni mavazi, kwa sababu mavazi ni sehemu ya utamaduni. Kwa hiyo nafasi ya utamaduni ni kubwa katika jamii. Kuna utamaduni, hakuna jamii.
Na kupitia utamaduni huo tumeona kuwa inaweza pia ikarudisha maadili katika jamii tukipitia hilo swala la utamaduni. Lakini kwa sasa tumeona maadili yakimomonyoka. Unafikiri sasa swala la utamaduni halina nafasi tena?
Utamaduni hautakaa uishe, lakini unaweza ukapotea, na ni hasara nchi, bara au jamii kupoteza utamaduni wake. Kwa mfano, katika jamii nyingi za Kiafrika kulikuwa na utamaduni wa kuwasha kuni usiku, familia nzima inazunguka kwenye kuni pale, hivyo wakubwa, wazee wanazungumza wakiwakosoa watu. Kama kuna mtu ana makosa basi anapewa kwa mifano, anakosolewa kwa mifano, anaonywa. Kwa hiyo maonyo yalitokea. Sasa hivi utamaduni huo unakufa, na unapokufa tayari watu tumerudi kwenye televisheni, watu tumerudi kwenye redio, watu tumerudi kwenye internet. Katika kufanya hivyo tumejikuta tunapoteza kitu kikubwa ambacho kilifanya maadili yawepo katika jamii, na hivyo kupotea kwa utamaduni wa shikome ile kwenye moto, na umesababisha vile vile na maadili ya momonyoke vile vile.
Unafikiri sasa nyinyi kama mabalozi, nyinyi ni walimu huko, mnakutana pia na jamii kubwa, watoto wanaoandaliwa, mnapenyezaje sasa maadili katika kuinua utamaduni wetu na tuendelee na heshima zetu?
Cha kufanya sasa ni kueneza utamaduni kwa njia zilizopo. Zamani ni vigumu sasa hivi kuwarudisha watu nyuma kwamba sasa kila familia iwe na mzigo wa kuni na magogo yawepo, alafu watu waanze kukusanyika tena, na haiwezekani. Tunachokifanya sasa hivi tunatumia sasa mbinu zilizopo kuhakikisha kwamba utamaduni hasa wa Mwafrika au hasa wa Mtanzania unaendelezwa, na nyenzo zilizopo sasa hivi ni televisheni.
Ina maana kwenye televisheni sasa tuwe na vikundi vya kitamaduni vinavyoelimisha watu kupitia nyimbo, kupitia maigizo, kupitia mambo mbalimbali. Lakini tunazo simu sasa hivi. Simu sasa hivi ni dunia kiganjani. Tutumie hizi simu, tutumie mitandao ya YouTube, tutumie Instagram, tutumie Twitter kuhakikisha kwamba tunaeneza mambo yaliyo mazuri. Kitu kibaya zaidi ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza watu wameanza kutumia vitu hivi kuharibu badala ya kujenga. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja sasa tuielimishe jamii itumie vitu tulivyo navyo kwa wakati huu na teknolojia iliyopo, si kumomonyoa utamaduni tulionao, bali kuendeleza, ikiwa ni pamoja na mavazi, ngoma, vyakula, michezo na mambo yote yenye matokeo chanya katika jamii yetu.
Tukiangalia huko kwa maendeleo ya teknolojia ambayo yameikumba dunia kwa sasa, huko ukitaja mitandao hiyo ya kijamii, lakini tumeona hii mitandao ni mapokeo yetu sisi. Unafikiri labda pengine tumepokea bila kujiandaa?
Mimi nafikiri ni wakati, hatuwezi kuwa kisiwa. Sio kwamba tumepokea bila kujiandaa, isipokuwa ni kwamba sasa hivi kuna haja ya kutumia mitandao hiyo hiyo kuwaelimisha, kwa sababu hatuwezi kurudi nyuma tukasema simu zisiwepo, mitandao isiwepo. Hapana, mitandao ya kijamii ni ya msingi sana katika jamii na tumeipokea katika hali ambayo nafikiri kweli kama unavyozungumza mheshimiwa mtangazaji hapa kwamba uelewa wetu ulikuwa si wa kutosha, lakini tunaweza kutumia vitu hivyo hivyo kuielimisha jamii kwamba sasa unapo tweet kwenye Twitter unapeleka ujumbe gani, unapotumia Facebook unapeleka ujumbe gani. Kwa hiyo ikitokea kabisa kwamba tukaielimisha jamii kuwa na mtazamo chanya na kuhakikisha tunaitumia vizuri mitandao ya kijamii kwa mambo yanayojenga, kwa mambo ya dini zetu, kwa mambo ya tamaduni zetu nzuri. Kwa maana yake kuna tamaduni mbaya. Kwa mfano tunaposema ukeketaji, huo ni utamaduni ambao haukubaliki. Tunaposema poligamizi, mwanaume mmoja kuoa wanawake 20, 20, 35, hapana, huo ni tatizo. Lakini tunaposema yapo mambo mazuri ya tamaduni zetu, tunazo ngoma, tunazo methali, tunazo nahau, tunazo nyimbo, tuna muziki wa Kiafrika, tuna mambo mazuri, tunayo mavazi. Kwa hiyo hayo mambo tuna uwezo wa kuyasambaza vizuri na tukajikuta sasa badala ya kuyatumia kupoteza utamaduni wa Mtanzania na utamaduni wa Mwafrika, tukayatumia vyema kuhakikisha sasa tunaendeleza na kuenzi hasa hasa wa mambo yale mazuri.
Na tumeona mara nyingi utamaduni huu ukidumishwa kwenye nyanja za makabila, lakini pia utamaduni wa moja kwa moja wa Mtanzania watu wengi hawautambui. Labda pengine sasa tunazungumziaje swala hili?
Utamaduni wa Kitanzania ni hautambulikani moja kwa moja kwa sababu Tanzania ina makabila zaidi ya 120. Kwa hiyo sasa katika mgawanyiko huo, wazungu wanasema the diversity. Unaona, katika mgawanyiko huo tunajikuta mpaka tukubaliane tuchukue utamaduni wa nani. Kwa mfano, ukisema tuchukue utamaduni wa Masai tuuite ndio utamaduni wa Mtanzania, itakuwa ni vigumu kwa sababu Wamasai wako Tanzania, vile vile wako Kenya. Lakini vile vile tukisema tuchukue utamaduni wa Msukuma uwe ndio wa Kitanzania, bado kuna changamoto kwa sababu Wasukuma nao wamegawanyika, Msukuma wa Mwanza na Msukuma wa Tabora ambaye ni Mnyamwezi, na vile vile Msukuma wa Geita na Msukuma ambaye yuko Shinyanga, bado nao wanatofautiana kidogo katika lugha na baadhi ya mambo machache machache. Kwa sababu ya kuwa na makabila mengi zaidi, inafanya tamaduni zetu sasa nazo zinakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo ukisema sasa tuwe na utamaduni mmoja na ujulikane ni wa Kitanzania, ndipo hapo kuna changamoto tofauti na nchi kama Rwanda. Nchi kama Rwanda ina Wanyarwanda. Wanyarwanda wale kuna Wahutu, kuna Watwa na kuna Watusi, lakini wanazungumza lugha moja, lugha moja. Kwa hiyo wana uwezo sasa wa kuonyesha utamaduni wa Kinyarwanda kwa kuanzia kwenye lugha. Tanzania ni vigumu kuwa na lugha ya kitamaduni ya Kitanzania kwa sababu tuna lugha zaidi ya 120 za makabila madogo madogo.
Kwa hiyo huwezi kuchukua Kihaya, huwezi kuchukua Kinyakyusa au Kindali au Kisafa au Kikurya au Kijaruo. Ni kazi. Ndiyo maana mpaka sasa kuna shida ya moja kwa moja kujua kwamba huu ndio, ili ni vazi la Kitanzania. Hii ni lugha ya mtu anayezaliwa Tanzania. Tanzania kuna shida kidogo kwa sababu ya wingi wa makabila.
Lakini pia tukiachana na hiyo changamoto ya mwingiliano wa makabila, labda pengine hatuna vitu vya kitaifa kama ulivyozungumza Kikome. Hii naona ni jamii kubwa, labda pengine yangeweza kupatikana mawazo kwa mjumuisho, au hili unalizungumziaje?
Kweli kuna mambo ambayo ni ya kawaida katika jamii za Kitanzania, yapo mengi. Kwa mfano, Watanzania tunakula ugali. Ugali unaliwa Tanzania. Kwa hiyo nina imani kwamba yes, na nchi nyingine zitakuwa zinakula Tanzania, lakini tunapozungumzia chakula kama ugali, bila shaka ni chakula cha Kitanzania. Watanzania wengi wanakula ugali. Tunapozungumzia utamaduni wa kuzungumza Kiswahili fasaha, ndio ni utamaduni wa Kitanzania, kwa sababu ndio Kongo wanazungumza Kikongo, ndio na visiwa vingine, hata sehemu za Kenya wanazungumza Kiswahili, lakini ukija kuangalia ni kama kimezaliwa zaliwa Tanzania hivi. Yani utaona Watanzania kama wanakimodo vizuri kuliko nchi nyingine kwa ujumla wake. Kwa hiyo si kweli kwamba hatuna utamaduni wa Kitanzania, tukianzia kwa mfano lugha ya Kiswahili, tukaja mwenendo. Mtanzania ukikutana naye na ukamuunganisha na mtu kutoka Somalia, kutoka wapi, katika kuzungumza, katika ukarimu, unaweza ukaona kuna utamaduni wa ukarimu kwa Watanzania. Kwa hiyo mimi niseme bado tuna safari ndefu ya kwenda kuwa na vazi la Kitanzania, kuwa na nini, lakini yapo mambo yanayotuunganisha, na hasa hasa jambo la kwanza ni lugha ya Kiswahili ambayo sasa hivi imeunganisha yale makabila yote na imeonekana kama sasa ndiyo alama na utambulisho wa Mtanzania.
Labda pengine kwa kumalizia, tunaweza tukafanya nini ili watu wabaini kwamba tamaduni pia inaweza ikakukuzia uchumi wako?
Kuna mambo mengi yanafanyika. Kuna mambo mengi yanafanyika. Jambo la kwanza ni kwamba kuna majumba ya makumbusho ambayo yanafanya kazi na ni mpango maalum wa serikali. Si tu unatunza mambo ya kale, lakini vile vile unatunza utamaduni wa Kitanzania kuanzia enzi za kale. Lakini vile vile kuna taasisi za kukienzi Kiswahili kikiheshimika kabisa kama ni mojawapo ya tamaduni ya nyenzo muhimu katika tamaduni za Mtanzania. Lakini sio hayo tu, mpaka sasa hivi wataalamu bado wanaendelea kuona ni vazi lipi limtambulishe Mtanzania. Kwa hiyo nayo ni jambo linafanyika, na nina imani muda si mrefu watu watatokeza sasa tayari wana vazi linalomtambulisha Mtanzania. Lakini si hilo tu, ni kwamba mfumo wa elimu, sera, siasa na baadhi ya kauli mbiu nyingi nyingi ambazo zipo tu kutofautisha sisi na nchi nyingine. Kwa hiyo nina imani si tu kwamba serikali imenyamaza au watu wamenyamaza, hapana. Watanzania wanaendelea kutunga mziki, kusambaza utamaduni wao. Ukiangalia miziki, Watanzania tuna ngoma zetu na zinaendelea kupewa heshima katika makumbusho na katika kumbukumbu kuonyesha hii ngoma ikoje. Kwa hiyo mimi nafikiri si kwamba utamaduni tumeuacha, hapana. Zipo hatua nyingi zinafanyika hata katika ngazi ya kitaifa kuhakikisha kwamba utamaduni wa Kitanzania haufi wala haupotei.
Kwa kutoa wito sasa, huku ukiangalia duu hiyo ya utamaduni katika jamii. Karibu.
Ni nasema tuenzi tamaduni zetu zote nzuri, tuzienzi zote nzuri. Tamaduni katika ndoa zetu ambazo ni nzuri, tamaduni katika jamii zetu, tamaduni katika ngazi ya kitaifa, zote mimi nafikiri tusiache tamaduni zetu, kwa sababu kuacha utamaduni ni utumwa. Asante.
Na mtazamaji wa Geita TV, na kufika hapa nalikunja jamvi la kipindi cha Historia ya Mambo. Leo tulikuwa tunazungumzia hususani swala la utamaduni. Mtaalamu ametueleza tamaduni zinazopatikana katika jamii yetu ya Kitanzania, na amesema zikitumiwa vizuri pia zinaweza zikakufanya wewe ukabadilika kimtazamo hata kiheshima katika nchi yako. Hadi wakati mwingine, nasema kwaheri.
Usisahau kusubscribe, like na comment.